Makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman amesema serikali ina mpango wa kusimamia biashara ya karafuu ili kuleta tija kwa wakulima wa zao hilo. Akizungumza katika ziara ya kutembelea mashamba ya mikarafuu Kichunjuu na Mgogoni Pemba kwa lengo la kusikiliza matatizo yanayokabili wakulima wa zao hilo ili kuona uzalishaji wake unaongezeka, Mheshimiwa Othman amesema kwa muda mrefu zao la karafuu limepoteza uhalisia wake hasa katika uzalishaji, jambo ambalo linawarudisha nyuma wakulima katika kujinyanyua kiuchumi.
Muda mrefu tumekuwa tukichukulia karafuu ni kama uzalishaji wa karafuu au kilimo cha karafuu, hatujaichukua kama biashara. Mwelekeo wa serikali yenu sasa hivi ni kwamba tunataka kuifanya karafuu iwe ni biashara ya karafuu, sio tena kilimo cha karafuu, kwa sababu ukisha kusema kilimo, bahati mbaya tuna dhana ya kwamba kuna mkulima hahe hohe, kazi yake ni kuzalisha, wengine wakala. Na sasa hivi kwenye karafuu ndio tuliko, kwamba mmoja anazalisha mwingine anakula. Maana mkulima maskini, lakini anayefanya biashara ya karafuu ndio tajiri. Kwa hivyo tumesema kwamba tulichukue suala la karafuu kwa mtazamo wake mpana zaidi, tulichukue kwa inavyotakiwa kwamba karafuu kwanza izalishwe kwa wingi. Sasa hivi karafuu tukiangalia kwamba uzalishaji wetu tumetoka tani 20,000, sasa hivi tukizalisha tani 7,000 8,000 mjini hakukaliki kwa vigelegele, ndo tunaita mara hii karafuu nyingi sana. Lakini huko sio tuliko, tunatakiwa na tunao uwezo wa kuzalisha karafuu mpaka kufikia pengine tani 30,000 na zaidi. Lakini kuna mengi, kuna umiliki wa haya mashamba, kuna ukulima wenyewe, upandaji, uzalishaji, lakini na pia kudhibiti hiyo quality ya karafuu. Lakini na mkulima anafaidika vipi? Mimi nimewaambia wenzangu, wala sitaki kuficha katika hili kwamba tunasema mkulima anapata 80%, lakini mkulima hasa wa karafuu anapata 38%. Ukichukua gharama zake mpaka kinachobaki 38%. Lakini kazi yote ya kuzalisha karafuu tumemwachia yeye. Kwa hivyo hii haiwezekani, hatuwezi kwenda pahala. Tuna tatizo la upandaji wenyewe mkarafuu. ZSTC kilimo atakuletea mche kama mpilipili, huo haukubali kuupanda, na hakuna anayekwambia kwamba mche wa ZSTC au wa kilimo akikuletea. Kwa mimi pia ni mkulima wa karafuu na uweka mwaka mzima tunakuja kuupanda, lakini hakuna mtu wa kilimo atakayekuja akakwambia kwamba ufanye hivyo, ni akili kichwani mwako. Lakini kwenye umiliki wa mashamba ya karafuu tunajua sote historia yetu, kwa nia njema, mashamba mengi yalikatwa eka yakagaiwa, lakini anaambie mtu mmoja tu, mtu mwenye eka ambaye kapanda mkarafuu wa ziada. Lakini nihakikishie tu kwamba tuna nia ya kurudisha biashara ya karafuu, sio kilimo tu cha karafuu.
Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda Mheshimiwa Omar Said Shaban amesema katika kuhakikisha uzalishaji wa karafuu unakuwa bora, wizara hiyo inaandaa mkutano na wadau wa zao hilo kwa lengo la kuweka mwelekeo mpya wa kisera utakaotoa mabadiliko katika uendelezaji wa zao hilo.
Karibuni serikali tutafanya mkutano mkubwa wa wadau wa karafuu ili kuona sasa tunachukua mwelekeo gani mpya wa kisera kuhusu karafuu. Kumekuwa na maoni tofauti, mawazo na fikra tofauti ambazo nyingine zipo tayari zimeshakuwa documented, lakini serikali ya awamu ya 8 tumeona kwamba iko haja kuitisha ili tuangalie kama tunaweza tukachukua mwelekeo mpya wa kisera juu ya ufanyaji wa biashara hii ya karafuu pamoja na wakulima.
Waziri wa Kilimo Dr. Sud Nahod Hassan amesema serikali inatarajia kuwapa mashamba wakulima hao, ambapo kwa sasa Wizara ya Ardhi inaendelea na kazi ya upimaji wa ardhi ili wakulima waweze kupata mabadiliko katika kilimo chao. Baadhi ya wakulima hao wameiomba serikali kuwatatulia matatizo wanayokabiliana nayo ikiwemo suala la bei ya karafuu.
miche pamoja na uharakishaji wa malipo wakati wanapofanya mauzo.
Lakini tunataka tupewe mikopo nafuu, wanasema nini, installment, tukatibiane kwa kila mzao, awe angalau ananikata 25% lile deni, na mimi nipate pahali pa kukaa.
Maslahi ya karafuu bado hamjatuangalia kwa jicho la huruma, mutuangalie kwa jicho la huruma.